Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wakati mwingine tunakutana katika channel yetu pendwa kupeana stori zote za moto ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo basi ninayo habari njema sana kwako ndugu msikilizaji. Lakini kabla sijaweza kuendelea, basi naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote ambao tayari wameweza kujoin katika familia yetu lakini bado hawaja subscribe, basi naweza kukuomba uweze kuchukua nafasi hii kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata notification au kupata habari zile kwa wakati. So unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili pale tunapoposti tu habari zetu basi zinakufikia wewe ndugu mtazamaji kwa wakati. Na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao tayari ni wanafamilia wa Bongo Media. Basi endelea kuwa pamoja nasi na pia usisahau ku like, kushare na kudrop comment yako nzito juu ya hizi stories zote ambazo za moto ambazo naweza kwenda kukusogezea sasa hivi. So tunakuja kuona kulikuwa na utata katika siku hizi za karibuni kwa upande wa mwanadada Zuchu, Diamond, Harmonize, Alikiba. So ilikuwa ni kama ugomvi fulani hivi na vita fulani hivi ya kugombania kiti cha ufalme wa muziki hususan kwenye Bongo Flava. Tunakuja kuona kwamba mwanamuziki Diamond alisema kwamba atakuwa katika trending hususan karibia miezi hii mitano mpaka mwakani, na Jux pia akaja akatoa proposal yake na kusema kwamba haitotoshea hapo, basi tutabidi tufike mbali zaidi, yani tuhakikishe tunateka hadi Disemba. Lakini baada ya hayo yote kulitokea na press conference ambayo Diamond aliweza kuhojiwa na media tofauti tofauti na pia sisi tukiwepo, lakini hatukuweza kuwasogezea kwa wakati. So haya ndiyo maneno kadhaa ya Diamond aliyoweza kuyazungumza. Aliweza kusema kwamba anatamani sana kurudisha ukaribu wa wasanii na kuweka yale maneno ya kwenye mitandao ya jamii kwamba pembeni, akitamani kwamba kuna Wasafi Festival ambayo itakuja siku za karibuni, basi atatamani sana kumuona mwanamuziki Harmonize akiwepo kwenye stage moja ambayo ataipanda yeye mwenyewe, akiwepo pia na mwanamuziki Alikiba. So far tunafahamu kwamba Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake Alikiba tayari kwa upande wake yeye ameweza kukunjua moyo na kuweza kusogeza yale ambayo anabidi aje kuyaonyesha. So tunakuja kuona kwamba baada ya kuongea hivyo, Alikiba yeye kwa upande wake hakuweza kuzungumza chochote, lakini Harmonize aliweza kuzungumza kwenye Insta story yake na kuzungumza kwamba mimi sitakuwepo kwenye hiyo show, ila tu anataka kuwalagai ili muweze kujaza uwanja. Anyway, sio kwa ubaya, nimtakie Diamond safari njema katika show yake. So baada ya kutokea hivyo, ikawa ni kama vita fulani hivi kwamba Harmonize ajaribu yeye kujivuta kwa upande kama huu wa kusema kwamba tunakuwa pamoja kwenye swala kama hili. Lakini kupitia hilo Rayvanny alikuja naye akapost kwamba najua mmeshazoea nyimbo nyingi sana, lakini nipo tayari kuwabadilishia taste ya mziki ambayo itakuwa ni zaidi ya Tetema. Lakini baada ya Rayvanny kuja kupost hivyo, basi Zuchu naye hakusita. Yani hii ilikuwa ni kama mashambulizi, lakini ni mashambulizi ya chini chini kwa kumshambulia Harmonize. Japo Harmonize aliweza kusema kwamba hawa wote wapo kwenye mazungumzo kama haya, yote ni kunishusha mimi, lakini ipo siku mtafahamu ukweli wote. So katika yale ambayo aliweza kuzungumza Harmonize, Zuchu akaja akamkingia kifua Diamond na kusema kwamba bosi, nitahakikisha sitoweza kukuangusha na nitafanya juu chini nyimbo yetu izidi kwenda mbele. Na tunafahamu Hani sasa hivi kimataifa ina trendi na East Africa ni nyimbo namba 1 YouTube ambayo inakimbiza kwa viewers. So amemtia moyo Diamond na kumwaminisha kwamba asiweze kukata tamaa juu ya yale yote ambayo yanatokea, lakini yuko bega na kwa bega na yeye, na atahakikisha anawafunika wanamuziki wote ambao waliweza kupita katika mikono yake. Embu kwa upande wako wewe, drop comment yako na kuzungumzia ni nini umeweza kukiona, na je, Zuchu anachokifanya katika swala kama hili ni jambo sahihi au ni vipi? Drop comment yako zito, nitaipitia, nitagonga like kubwa, love kubwa. Usisahau kulike, usisahau kushare pia. Asante kwa muda wako, asante kwa kunichagua mimi kuwa mwanaripota wako. Nikutakie wakati mwema, tutakutana tena.